Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, naendelea kukuletea historia ya mbora viumbe vyote ulimwenguni. Naam, hii ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo utawaletea somo la 10 lenye kichwa cha habari kisemacho Nashaatuhu sallallahu alaihi wasallam, makuzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, sikiliza somo hili ili uweze kuona historia ya Mtume namna ilivyokuwa. Istahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi, alikuwa mashuhuri Mtume sallam kati ya watu wake bijamil khisali mahmudati, kwa sifa zote nzuri, kasidi kama vile ukweli, wal amanati na uaminifu, wal hilmi na upole, wal hayai na haya na aibu, watawadhui na unyenyekevu. Hata laqabuhu bil amin, mpaka wakampa jina kwamba huyu ni amin, yani mwaminifu. Wakana qaumuhu wa ashiratuhu, na walikuwa watu wake na jamaa zake, yuhibunahu hubban adhiman, walikuwa wakimpenda mapenzi makubwa. Wayahtarimunahu ihtiraman zaidan, na walikuwa wakimheshimu heshima ya hali ya juu. Waqad hafidhahu Allahu mundu sughrihi min a'mali jahiliyati, na hakika Allah alimhifadhi tangu utotoni mwake kutokana na kutenda matendo ya kijahilia, matendo ambayo hayaendi sawa na maumbile ya mwanadamu. Falam yashrab khamran, basi Mtume Muhammad hakunywa pombe katika maisha yake. Walam yasjudi lisanami, wala hakusujudia sanamu, wala hakuabudu Mungu asiyekuwa Allah, Mungu muumba mbingu na ardhi, hakuabudu Mungu mwingine. Wa akramahu Allahu qabla an-nubuwati bimu'jizat, na Allah alimkirimu kabla hajampa mtume, kabla hajapewa utume alimkirimu kwa miujiza, dallat ala idhami mustakbalihi, miujiza ambayo ilijulisha juu ya ukubwa wa siku zake za baadaye. Minha, miongoni mwa miujiza hiyo, taskhiru lghamamati lahu, ni yeye kutiishiwa wingu, fi safaratihi athaniyati ila Sham, katika safari yake ya pili ya kwenda Sham katika biashara ile alikuwa akifanya Bibi Khadija. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamfunika kwa kiwingu, kwa hivyo apigwe na jua katika safari yake hii kwenda na kurudi. Basi jiandae kusikiliza somo lifuatalo tuweze kuendelea kushuhudia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.